Na mimi tumeingia mahali hapa patakatifu panapoitwa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Umetimiza neno la Bwana lilolinena ya kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa leo ni siku ya Sabato, Sabato ilifanywa ni kwa ajili ya mwanadamu. Tuko hapa tumwabudu Bwana, tuko hapa tumwinue Mungu, tuko hapa tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja ni kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Siku moja nikawa nasikia mwenda zake akiongea kwamba siku moja walikuwa kwa mkutano kama hivi ama kwa ibada kama hivi, na wakauliza swali, umekuja kanisani unataka kumwona nani? Umekuja kumwona nani? Bwana Yesu asifiwe. Labda uko na jibu tofauti, labda mimi niko na jibu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza sema nimekuja kumwona mchungaji. Mwingine anaweza sema nimekuja kumwona fulani kama amevaaje. Haleluya. Lakini umekuja kumwona nani? Haleluya. Tumekuja kumwona Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuna mahali hapa akauliza swali, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tena Mungu akalijibu hilo swali akasema kwamba mwenye haki atakimbia hekaluni, maana Mungu anapatikana ndani ya hekalu. Haleluya. Huenda ikawa misingi imeharibika ndani ya wiki hii, umepitia magonjwa, umekuwa na matatizo tofauti na shida nyingi tu, lakini kwa sababu umekimbilia mahali hapa siku ya leo, umekuja mahali pasawa. Unaenda kukutana na Mungu. Haleluya. Salimia mtu kabla tuingie kwa sifa. Tembea tu, tembea, salimia kila mmoja. Wewe umefunga kinywa chako, utatoka vile ulivyokuja. Haleluya.
Amen.
Utatoka vile ulivyokuja.